Bwana noma sana, karibu sana kwenye jumba la sinema. Bwana, nimeanza na kucheka kwa sababu leo ni vitu ambavyo vinafurahisha sana. Bwana, bila kupoteza time, big shout out kwa The Crown Seafood na Mgera Product na washikaji ambao wananipa nafasi na kuendelea kuwepo kwenye jumba la sinema. Karibu sana, hili ni jumba la sinema, JSP Jaspizo, that is my name. Bwana, bila kupoteza time, nafikiri watu wengi mnafahamu this time around Wasafi Festival inatembea mikoa mbalimbali, na siku ya jana bwana, Jumamosi tarehe 20 ngapi hivi, tarehe 28 nafikiri, jana bwana ilikuwa mkoani Mbeya ambapo pali happen kinoma, mashabiki walipokea kwa ukubwa kabisa, lakini bana matukio ambayo yalikuwa yanatokea huko ni hatari sana tukio ambalo jingine lilitokea Mbosso alitaka kuponywa kofia na shabiki, lakini kubwa zaidi bana, kama unavyotazama hapo, Zuchu kupigwa mawe katika jukwaa, so hii ilimharibia sana. Namna gani ambavyo mashabiki wa Mbeya tunaona wamekuwa miayusho sana katika swala zima la kumpokea msanii. Basi walimrushia mawe sana Zuchu, na hii imetokana kwa sababu sauti zilikuwa zikisikika, wanasema tunamtaka mke wa P Diddy. Bwana noma sana, mke wa P Diddy, yani wanazungumza wanamtaka Diamond Platnumz ambaye ndo hapa ndio kwenye jukwaa. Imekuwa noma sana hii issue ya P Diddy na Diamond, imekuwa imezidi kwenda far kiasi cha kwamba mpaka mashabiki wamedoubt na kuanza kumrushia mawe Zuchu na kumwambia ashuke kwenye jukwaa. E bana, kiupande wako unaionaje hiyo? Sio bana, hebu andika chochote kwenye comment hapo, afu sema je, hii show unaionaje, na je hao mashabiki walistahili kumrushia mawe Zuchu ama namna gani vipi? Au sio bana, ilikuwa ni noma sana. Kama unavyotazama hapo kwenye TV yako unaona mawe yalikuwa ni mengi sana, yalirushwa viatu, mawe, mafimbo na vitu kama hivyo hapo. So hii ilimdiscourage sana msanii Zuchu, na tunasema sana pole sana kwako Zuchu kwa issue ambayo imekutokea na imekukuta, lakini jambo la msingi endelea kupambana. Eh bwana, big shout out kwa wanangu wote. Hili ni jumba la sinema, JSP Jaspizo, tukutane another time another day. Bye bye.